Mambo vipi mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia. Mimi naitwa Frederick Bundala na hii ni Simulizi na Sauti, na kwenda kuzungumza na moja kati ya watu ambao wanaendeleza tamaduni za Tanzania hususan Zanzibar. Jina lake ni Khalka. Natamka hivyo sio?
Yeah.
Ehe. So Khalka nilizungumza naye kitambo kidogo. Kuna wakati mchezaji wa Ufaransa Mamadou Sakho pamoja na familia yake ikiwemo mkewe Majida alitembelea Zanzibar. Sasa Khalka alikuwa mmoja kati ya watu ambao walimpokea na aliteuliwa kabisa na serikali ya Zanzibar kwamba ongozana na waziri wa masuala ya sanaa, habari na michezo bila shaka. Inaitwaje wizara inayohusika na ukoo wa Zanzibar?
Wizara ya Utalii.
Wizara ya Utalii. Anaitwa nani? Yule mheshimiwa
Anaitwa Mheshimiwa Leila.
Okay. So aliambatana na Mheshimiwa Leila kwenda kumpokea Mamadou Sakho. Na hiyo ilikuwa ni heshima kubwa sana kwake. So nilizungumza naye kwa simu, lakini leo yupo hapa live hapa SNS. Karibu sana mzee.
Asante sana brother.
Habari za Zanzibar?
Zanzibar safi sana na vile vile nafurahi kuwa hapa.
Okay. Nafurahi kusikia kwamba umekuwa mdau wetu mkubwa kutoka Zanzibar.
Yeah. Tunatakiwa tufanye harakati ili tuondoshe ile kauli kuwa Wazanzibari hatuwezi.
Au sio?
Yep.
Na umekuwa ukipambania sana Zanzibar.
Yep, kwa sababu nafanya kitu ambacho mimi mwenyewe kinani impress na kila siku nakuwa nakifanya kwa bidii kubwa sana.
Tuanze kwanza kwa ulivyovaa leo. Inaitwaje hii style uliyovaa?
Okay. Style ambayo nimevaa leo. Haya ni mavazi ambayo yalikuwa yanavaliwa na watu ambao tofauti tofauti ambao walikuwa wanakuja Zanzibar kwa ajili ya kufanya biashara. Hilo ni jambo la kwanza. So sisi ni watu ambao tuna culture nyingi sana pale katika kile kisiwa.
Okay.
Movement zilikuwa zinapatikana kwa mujibu ambao watu wanakuja pale kufanya business kupitia majahazi. Ukiangalia hichi kitu ambacho nilichovaa leo kinaitwa kikoi.
Okay.
Chini. Kuna seruni na kuna kikoi. Lakini leo mimi nimevaa kikoi ambacho asili yake ni watu ambao walitutawala zamani, ni Waarabu.
Oh yeah.
Ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanavaa hivi hivi hichi kitu. Na seruni ni kitu chengine ambacho wao walikuwa wanavaa wa Philippines. Yeah. Wa Indonesia. Au ni watu mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanakuja Zanzibar kufanya biashara, na biashara kubwa ilikuwa ni spice, mdalasini na vitu vingine tofauti, bidhaa ambazo walikuwa wanakuja kuchukua pale. So ndo maana ile culture inakuwepo pale kwa muda mrefu sana. Lakini leo chini nimevaa kikoi ambayo asili yake kinapatikana kwa Waarabu. Na juu hichi ni kikoti. Hichi kikoti ambacho kimefumwa Yeah, imefumwa hii kwa kupitia makuti.
kama jamvi vile mzee. Oh yeah, makuti.
Yeah. Ukiangalia vizuri na
Inafuliwa hii kweli mzee?
Hii inafulika hii mzee. Sema ina take time kwa sababu tumeitengeza kiasili.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na wewe ndio uvaji wako huu kacha tu yani?
Yeah, mimi popote ambapo ninapokwenda na kuwa na haya ndo mavazi yangu. Labda sehemu ambazo chache sana ambazo labda leo nikiamua kuwa off au sifanyi kazi zangu zozote, lakini haya ni mavazi ambayo mimi mwenyewe ukiniona tunajua huyu jamaa ni mtu ambaye ana promote utamaduni wa Kizanzibari.
Okay.
Yeah.
Okay. Kabla hatujafikia kwa nini uko hivyo, nataka nirudi kwenye introduction yangu.
Okay.
Ile heshima ya kuwa mmoja kati ya watu ambao walimpokea Mamadou Sakho. Ilikuwaje mzee ukaitwa uende?
Okay, kitu ambacho kilinifanya mimi nifike pale au nipate nafasi ya kuwepo katika sehemu kama ile ni kuonesha hard working ambayo nilikuwa nafanya.
Okay.
Mimi ni balozi wa kujitolea. Mimi nimejitolea kwa muda wa miaka 3 kupromote Zanzibar culture.
Okay.
Sikuwahi kupewa na mtu yoyote kitu chochote, lakini nilikuwa naamini kupitia hichi ninachokifanya kuna mafanikio. Na vile vile mazali mpaka serikali kuna taasisi ambayo ipo ya utalii, lazima watatuthamini ipo siku. So nilipokea simu lakini sikuwa tayari kuwa kuna jambo fulani linafanyika. So ilikuwa ni kama surprise.
Oh yeah.
So nilipata hiyo surprise, na kwa upande wangu mimi mwenyewe nilijifeel so blessed kwa sababu ni mara ya kwanza Kufanya kazi na government na vile vile kuniamini kama kijana ambaye nimebeba sura nzima ya Zanzibar.
Okay.
Yeah.
Okay, so mkaenda pale. We kazi yako ilikuwa nini?
Mimi kazi yangu pale ilikuwa kubwa ni kumpokea yule mgeni wetu ambaye Mamadou Sakho, tukiwa na timu nzima ya utalii ambayo ikiongozwa pamoja na katibu wetu, na vile vile sisi ilikuwa kama kawaida yetu tamaduni zetu za Kizanzibari inavyotakiwa, anapokuja mgeni unatakiwa umkirimu, unatakiwa umuoneshe bashasha zote, umuoneshe upendo ili kwa mara nyingine aje tena. So sisi tulijipanga na tuliwazadia kitu ambacho kinafaa kwa mila na desturi zetu za Kizanzibari ili ajulikane kuwa amekuja katika mikono salama na yuko katika watu sahihi, na tumeujali vile vile ujio wake.
Okay.
Yeah.
So alikuwa yeye, mkewe na wanaye, sio?
Yeah, na watoto wake. Yeah.
Na alikaa siku ngapi kwa mfano?
Kikweli takriban siku zilikuwa alikaa kama ni muda wa wiki.
Oh.
Yeah.
Okay.
Lakini mimi nilikuwepo ile siku ya kwanza ambayo ya ufunguzi na vitu vingine kama wizara yenyewe wakamalizana naye kwa taratibu zao wenyewe.
Yes, amefika. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kuna tuzo hizi hapa umekuja nazo, Best Cultural Promotion Award Khalka Ahmed. Alafu hii hapa nyingine ni imeandikwa hapa Tanzania Emerging Youth Awards Youth Champion in Tourism.
Youth Champion.
Hii ni ya mwaka huu hii. Hii brand new.
Yeah.
Ulijisikiaje kushinda hizi? Na kuna nyingine tena?
Yeah, kiukweli zipo tatu mwaka huu nimepata.
Okay.
Hii nilipata mwezi wa tatu ambayo ilikuwa the Best Cultural Promotion Award.
Na hii ni ya mwaka huu pia?
Yeah.
Oh, okay.
Ambayo ilikuwa ni Tanzania Youth Award. Yeah. Na mwezi wa sita kulikuwa kuna exhibition picture ambazo zinafanyika kwa upande wa Coast. Walikuwa wanahitaji picha 10 bora ambazo zinaweza wakafanya opening yao na zikauzwa katika mauzo makubwa sana. Wenyewe walikuwepo wageni tofauti ambao wanatoka nje ya Tanzania. Unajua kama Zanzibar ni kisiwa ambacho ni cha biashara, vile vile pamoja na utalii, pamoja na hifadhi nyingi ambazo hazipatikani sehemu tofauti tofauti. So zinapatikana Zanzibar. So wageni tofauti wanakuwepo pale.
Okay.
Ya, nikabahatika mimi moja kati ya watu ambao picha zao zilipenetrate katika hizo 10, zangu zilikuwa ni 2. Lakini siku ya ufunguzi pale picha yangu moja ikauzwa kwenye mauzo makubwa sana. So ile nyingine walinizawadia kama mimi.
Okay.
Na huu mwezi wa 10 nilikuwa recognized katika hizi tunzo ambazo za Tanzania Youth Award ambazo zilifanyika wiki 2 nyuma, sijui wiki 3 hapo. Na nikapata kipengele hicho hapo cha Youth Champion in Tourism.
Okay.
Ya, kijana ambaye anafanya vizuri katika pande ya utalii. Yeah.
Sasa watu wangetaka kujua kwamba unafanyaje, yani shughuli zako hasa ni nini ukiwa Zanzibar?
Okay, mimi ni ndani ya mfumo wangu ambao nafanya wa Zanzibar Culture ama maisha yangu halisi.
Okay. Kazi yako kama profession sasa.
Professional yangu mimi ni kupromote Zanzibar culture. Na malengo yangu ni kuwepo kimataifa zaidi. Yeah, na vile vile kuwaonyesha watu tofauti tofauti, kwa sababu culture yetu unaweza ukaionyesha kwenye stage. Culture yetu unaweza ukaonyesha kwenye mavazi. Culture yetu vile vile tunaweza tukafanya tukatembea na wewe katika different place ambazo tours tofauti tofauti ambazo vivutio ambavyo havipatikani sehemu yote isipokuwa ni Zanzibar.
Okay.
So mimi sehemu zote nimebase hizo. Yeah, na vile vile niko mwenyewe na YouTube channel yangu ambayo nakuwa nafanya different na different areas ambazo nakwenda za utalii. Nafanya vitu ambavyo vinafanya mtu anakuwa interested, anaweza kutembea na vile vile anaweza kunifuatilia more and more.
Kwa mfano mimi ni mgeni sasa, sijawahi fika Zanzibar kabisa, alafu haka nikakutafuta bwana, unaweza ukanipeleka labda maeneo gani ambayo ni ya muhimu kabisa ambayo yana represent Zanzibar na ni kwa sababu gani?
Okay, sehemu ambazo ukiniambia kuna sehemu gani ambayo unaweza ukanipeleka nikaona kitu unique.
Yes.
Naweza nikakupa mfano example tu kuwa ni Jozani. Jozani kuna kima ambaye almost hawezi kupatikana sehemu yoyote. Na wanapatikana pale Yeah.
Jozani.
So sehemu Yeah, wako wengi.
wako wengi? Wakoje hao? Muonekano wao?
Ni wanyama, sio?
Ya, ni kima, lakini jina lake almost wanakuwa wanaitwa kimapunchu.
Aha. Wana maajabu hao.
Yani wanapatikana pale sehemu ile.
Okay.
Ndio maajabu yake makubwa.
Okay.
Sehemu nyingine yani huwezi kukuta quality kama ile.
Ni kwa mfano uko Unguja.
Yeah.
Ni nje zaidi ya Unguja ama ni wapi kwenda huko Jozani?
Hapana, sio mbali wala sio masaa marefu.
Okay.
Lakini unaweza ukateka kama dakika 30 mpaka 35 unafika sehemu husika. Na kitu ambacho kimerahisisha kuwa si hatuna jam kubwa.
Okay.
Tunafika sehemu yani kwa muda mwepesi, kama hata sisi tunaamua siku tuna organize, yani tunaweza tukaimaliza kwa siku moja tu, tukapata tumechukua vitu vingi sana, ukakuta tuna documentary yani ya ujazo yani mkubwa sana.
Okay. Wazungu au raia wa nje wanapenda sana kwenda Zanzibar. Hebu niambie maendeleo yakoje huko kwenye zile bichi zao kule kwenye mihoteli ile mikubwa mikubwa, panaonekanaje?
Maendeleo kila siku zikienda yanazidi kuwa mazuri zaidi, kwa sababu vitu vinakuwa too expensive.
Okay.
Shanielewa, kila siku zikienda kila mtu anataka ajenge kule, kila mtu anataka atengeze kule, watu wote wanaona pesa iko kule, utalii uko kule.
Yeah.
Lakini all in all na mazingira ya Zanzibar pia yamechangia kuwepo vile, kwa sababu ni sehemu ambazo zinavutia, bichi nzuri, utulivu mkubwa, hakuna unyang'anyaji. Unakuta wageni wanajisikia kama wako nyumbani muda wote, time yote wanaondoka. So kile ni kitu ambacho pia kina value. Yeah.
Okay. Okay. So plan zako kubwa ni nini zaidi katika haya unayoyafanya? Unatarajia kufanya nini kikubwa?
Okay, plan zangu kubwa kwanza natakiwa niwe na sehemu yangu ambayo nitawa impress watu wengi sana kuelewa utamaduni wa Mzanzibari.
Okay.
Hilo ni jambo la kwanza. It means kama ni my office, lakini sio ni ofisi. Ofisi ambayo inaweza ikamfanya mtu akatambua kwa nini hawa watu wamekuwepo hapa na kwa sababu gani wako hapa. Hilo jambo la kwanza. And then jambo la pili ni kutaka kuwa more creative katika hii utamaduni wa Mzanzibari na kwa njia, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna baadhi ya tours ambazo zipo pale Zanzibar, unaona ukiangalia almost matour guide hawazijui, yani unakuta yani kuwa hawapendi sana kutembelea huko. Lakini mimi naweza nikafanya hivyo na nikapromote, nikatengeneza soko langu na nikaamini kuwa sio mtu ambaye paka atoke nje ya nchi, hata mtu akiwepo Tanzania, mtu yupo Dodoma chuo, anaweza kuja na wenzake wakaona kile kitu ambacho kinafanyika Zanzibar na kinakuwa kina impress vipi and days by days.
So big plans, big plans kabisa, au sio?
Yeah.
Nimekuwa nikisikia nikiongea kupitia podcast yetu hapa ambayo inaitwa Zenj Talks Podcast. Shout out kwa DJ Dula ambaye anatuwakilisha katika hilo.
Okay.
Na amekuwa akiongea na wasanii mbalimbali wa muziki, wa filamu, ma DJ, watu wa radio. Kila mmoja ana malalamiko kwamba Zanzibar kidogo kwenye upande huu inazidi kudorora.
Kweli.
Ni kwa sababu gani?
Okay, mi kitu ambacho naweza nikasema, labda niongee behalf of me.
Yeah.
Kitu gani ambacho kinanikuta changamoto kubwa sana ambapo ninapofanya kazi au ambapo ninapohitaji watu.
Yeah.
Zanzibar sio watu ambao tunaweza tukasema kuwa vitu haviendi kwa sababu ya pesa. Hamna. Zanzibar ni watu ambao wanapenda kuombwa sana.
Okay.
Lakini mtu anaweza akawa na jambo lake hawezi kumface mtu akamuomba. Yeye anataka ampeleke vile ambavyo anataka yeye. Na unakuta Zanzibar kila mtu ni star. So unakuta mtangazaji kumpigia simu na ukamwambia tu, brother vipi bwana, mimi nataka mnafuata zile protocol za kazi. Tunaweza tukawa tunaongea fresh, lakini katika kazi yako mimi siwezi kukugusia kwa sababu naiheshimu. Lakini nikifuata protocol zako za kazi basi nitasaidiwa. Sasa kwa nini wachache sisi tunaonekana, wengine wanakuwa hawaonekani? Kwa sababu tunashindwa kufuata zile protocol za kazi. Tusichukuliane ushikaji mpaka kwenye kazi. Mtu atakukasirikia kwa sababu umempa mazingira yako ya kazi. Kwa okay, mimi ni fair, lakini nyuma yangu mimi kuna watu wanne. Na wao kweli wataweza kukuchukulia wewe ikawa fair? Inakuwa ni tatizo. Sasa kitendo cha kumnyima vile, yeye ha request wala ajibu. So yani hapo ujue hapo huna tena mawasiliano kwa ule jamaa.
Bifu inaanzia hapo.
Sasa unakuta kwa, lakini tukiwa tunatumiana lugha nzuri, tunajaribu kujua kila mtu na umuhimu wake, kila kitu kinavyokuwa, basi tunaweza tukasogea, kwa sababu end of the day sio wote ambao wanasaidiwa na kuwa na pesa.
Kuna watu unajua kuwa huyu mtu ana need something au anahitaji kitu.
Yeah.
Sasa lakini ile kwetu sisi imekuwa ni watu ambao tunarizika mapema basi. Ni connection sisi wenyewe kwa wenyewe tunakuwa mawasiliano sio mazuri. Yeah.
Hiyo ndo unadhani ni sababu kubwa?
Mimi nahisi hiyo ni moja kati ya sababu kubwa ambayo inachangia. Mazali unahitaji kitu kwa mtu, hata kama anakuwa unahisi kwa huyu mtu ni mwepesi, lakini yeye anaweza tu ili jambo. Kwa nini usimpatie heshima yake kumuomba lile jambo naye akajua kama wewe kweli unahitaji hichi kitu? Lakini tukiwa tunaongea kama story huwezi kunielewa bro.
Yeah.
Yeah.
Kazi iwe kazi. So kwa mfano nikija Zanzibar nikahitaji hizi nguo kama zako unazipataje?
Okay, mi kuna watu ambao wananidesign haya mavazi.
Ah, okay.
Okay, kuna jamaa mmoja ambaye anaitwa King Asira, ni mtu mmoja ambaye pia amefanya movie kubwa ambayo nahisi kuwa amewatengenezea mavazi. Kuna maactors walikuja pale kufanya movies.
Okay.
Nilibahatika kuona behind of the scene hivyo vitu na vile vile nikaona amepiga step kubwa brother.
Okay.
Yeye anatengeneza. Na mtu mwingine, kuna jamaa mmoja ambaye yuko Hamasa anaitwa Washaudi. Yeye ni mtu ambaye ametengeneza hichi.
Oh, yeah.
Anaitwa Washaudi, ni mzee wangu, mtu mzima sana, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu ananielewa kila ninapokuwa ninahitaji kitu yuko karibu na mimi, so anajaribu kunisaidia na kuonyesha kuwa ndugu yangu wewe sogea. Mi chochote ambacho unachohitaji kwa upande wa mavazi, nikiwa na afford au nikiwa tuna uwezo wa kufanya, tunafanya hilo jambo. Yeah.
Kwa hiyo unavyotengeneza nguo hizi ni unakwenda na idea yako mwenyewe.
Yeah.
Unamuelekeza nataka kitu kama hiki.
Unakwenda na structure yako mwenyewe and then yeye anakuongezea vitu, anahisi hapa tukiweka hichi na hichi, mimi nahisi akitoka itapata tabu.
Oh, yeah. Kwa mfano hii design hii ni creativity yako?
Hii design ni creativity yake mwenyewe.
Ah, okay.
Nilikiona hichi, aliniambia, niliona tu hii sehemu hii nikaa sijaelewa. Lakini akaniambia subiri kimaliza hii utaelewa kitu gani.
Okay.
Lakini mimi ndo nimekuwa ni mtu ambaye nimegangania.
Iko very unique.
Yeah.
So mtu akitaka kufuatilia baada ya hapa, ataka kujua nyendo za Khalka, umetajia YouTube channel yako inaitwaje?
Okay, YouTube channel yangu inaitwa Khalka Ahmed. Na vile vile Instagram yangu inaitwa Khalka Ahmed.
Okay.
Yep.
Basi fanya hivyo uweze kufuatilia, mfuatilia Khalka kama unataka kujifunza tamaduni za Zanzibar. Yeye amejitolea kwa hali na mali kuhakikisha kwamba ana promote culture ya Zanzibar. La mwisho ambalo ungependa kushare na sisi Bwana Khalka?
Kitu ambacho ningependa kushare na watu wote, tujaribuni kuwa support wenzetu ambao wanahitaji kusapotiwa.
Okay.
Yeah, tusijaribu kuwa kikwazo kwa mtu. Mtu anapokuambia mtu usubscribe channel yake au ujaribu kushare kitu chake, inawezekana ikawa wewe huelewi nini anafanya sasa hivi, lakini baadaye inawezekana ile njia ambayo anatumia yeye kupita akapita ndugu yako au mtu wako wa karibu, au ikawezekana ni mtu ambaye wewe unahisi sasa hivi ana umuhimu ndani ya maisha yako. So tusipende kuwa vikwazo sana. Tujaribu mtu kuwa mwepesi, utaona hata wewe na vitu vyako vinaenda wepesi. Na haipendezi sana vile vile kumvunja moyo mtu ambaye anatarajia kupata kitu fulani.
Okay.
Hata kama unakuwa mzito kwenye kuelewa, basi unatakiwa wewe mpe blessed. Yeah.
Okay.
Inakuwa inapendeza zaidi. Lakini vile vile kuna jambo kubwa sana ambalo tunaenda kufanya.
Oh.
Yeah, this year. Na hilo Yeah, hilo jambo hilo nadhani vile vile watajua kwa nini sasa vijana tumekuwa vijana wa Kizanzibari tunaamka.
Zanzibar. Okay.
Hili jambo ni kubwa sana brother, na wewe nitafurahi sana kama utakuwepo moja kati ya watu katika hilo jambo ambalo litakuwa ni Zimun. Zimun ni jambo moja ambalo kubwa sana.
Ni nini hiyo?
Zimun ni Zanzibar International Model UN.
Okay.
United Nation. Yeah.
Ni kama event for
Yani hiyo ni event ambayo itafanyika Disemba.
Okay.
Lakini sitaki niizungumzie kwa sababu nataka kila kitu uje kukiona pale, lakini ni Zimun, ni kikao. Hicho kikao ni ambacho kinaambatanisha vijana tofauti tofauti ambao wanatoka katika sehemu tofauti tofauti katika dunia.
Okay.
Na wanajadili kuhusiana na jambo fulani. Na mawazo hayo ambayo yanajadiliwa Itakuwa ni kama ni kongamano ambalo kubwa sana na watashiriki viongozi mashuhuri sana ambao Tanzania.
Oh.
Yeah.
Okay.
Sasa sitaki niseme nani na nani atakuwepo, lakini natarajia nitakapokupatia mwaliko unaweza ukafika kakaangu, hujawahi kuniangusha. Na naamini kwa jambo hili ambalo umelifanya hapa, hata vile vile Zanzibar wamefurahia zaidi kwa ujumla, na tayari tushawa inspire vijana wengi sana, wataelewa nini kitu gani ambacho tunachokifanya. Asante sana, nimefurahi sana.
Shukrani sana Khalka kwa hilo. Basi panapo majaliwa na sisi pia tutaona namna gani tunaweza kushiriki katika hilo jambo kubwa la Disemba. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, na kuwekea channel yake katika description ya video hii pamoja na link itakayopeleka kwenye page yake ya Instagram. Follow kumfuatilia zaidi harakati zake, na unaona mambo mazito makubwa anayoyafanya kwa ajili ya kuipigania Zanzibar. Hadi next time, kwa heri.